Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipenzi wafataji wa chaneli, huenda wewe ndio mara yako ya kwanza kukutana na kibaraka wa umma mtetezi wa wajane Dr. Abdilaziz. Ndiyo nakuja leo tarehe 30 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Fateni sana kabisa kwa makini kabla haujaungana nami, lakini nitapendelea uwasiliane nami kwa mawasiliano mazuri sana. Boneza kengele pale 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 juu, boneza kengele pale, boneza ili uanze kupata machaneli zetu. Lakini kwa kweli kabisa nakuleteeni kitabu hiki, na kitabu hiki kinaongea sana katika herufi za abujadi, herufi za abjadi. Herufi hizi ni miongoni mwa maherufi ambao wewe na mimi tunafahamu. Abjadi, ukiulizwa leo mzee wangu, ukiulizwa leo abjadi nini, sema njo maherufi 28 katika herufi za Kiarabu, herufi 28 Sheikh wangu. Na mpenzi wa machaneli zetu, hapa naanza na alif. Inawezekana wewe unaona alifu ni kistari tu. La, alifu sio kistari. Alifu ni miujiza sana ya msimamo wa Allah. Kwa kuwa alifu nimeongea safari ya kwanza, inagawanyika katika mifumo mitatu. Alif inagawanyika kunako mifumo mitatu. Huenda kitaka Mwenyezi Mungu nitaitaja baadaye. Inaitwa herufu masurura. Kuna herufi ambayo inaitwa herufu al-hurufi masurura. Ndiyo, pamoja na hiyo siwezi kukuacha bure wewe ambaye unaekuwa kabisa makini na kufata machaneli zetu. Jambo la kwanza na jambo muhimu sana kwako leo, na kuletea herufi ya kwanza inaitwa alifu. Tuko pamoja? Ndio wafuataji wa chaneli ya Dr. Abdilaziz, tuko pamoja. Naam, kibaraka cha umma, mtetezi wa wanyonge anasema kwamba herufi hizi inaitwa alif ni herufi ndiyo miongoni katika herufi za mwanzo, herufi za kwanza kabisa, herufi za mwanzo. Ndugu zangu, herufi za mwanzo katika herufi za alfabe ya Kiarabu. Tuko pamoja? Sasa cha muhimu kwako ni nini? Cha muhimu ni fatana na mimi, mwenye kuzisoma herufi hizi, mwenye kusoma herufi hizi au kuitaja herufi hizi kila baada ya sala ya alfajiri, mwenye kuitaja ama kuisoma ama kuipigia uradi herufi hizi kila baada ya sala alfajiri. Unasikia ndugu zangu? Yaani mwenye kuisoma au kuitaja herufi hizi mara ngapi? Mara 1000 kila baada ya sala alfajiri, atatajirika Sheikh. Mwenyezi Mungu hana dhalimu. Mwenyezi Mungu sio dhalimu. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, nakupa kitu ambacho wewe ambao duniani watakutukuza kwayo, akampatia zawadi ya Qur'an. Na zawadi ya Qur'an inapatikana ndani ya alfabet, ndani ya herufi. Naam, ukifuatana na mimi pale pamoja utakuta kila mwenye kuamka asubuhi, kila mwenye kufanya baada ya sala alfajiri, baada ya sala alfajiri usiondoke, piga alif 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 mara 1000. Ndugu zangu, unaweza kuwa tajiri kwa kimiujiza. Haukwenda kuzimu, haukupasua madawa, haukupasua majini, kibaraka wa umma, haukupasua uchawi. Wewe utakuwa tajiri. Endeleza katika maisha yako kwa uwezo wake Allah. Hii ni habari ya kwanza. Naingia kutungali hapo hapo kunako alifu. Mwenye kuisoma alifu mara 1,666,000, mara 166,000, huyo mtu 100,666 kila siku kwa muda wa siku 7 tu, kwa muda wa siku 7. Elewa na unielewe, sio mambo ya kujaribia, ni mambo inahakikisha kabisa. Na wataalamu hawa waandikaji wa kitabu hiki, ukitaka piga namba zangu, piga namba zangu, kibaraka wa umma atakurushia kitabu hiki kwa thamani ndogo tu, Kwa thamani ndogo ndogo tu, shekhe wangu, thamani ndogo, kitabu kitakukuta pale ambapo fasi ulipo, na utaona miujiza utakifanyia kazi, ila linda imani yako kwake Allah. Allah muumbaji wako, linda imani kwake. Siku 7 mfululizo atakuwa na uwezo wa kuongea na kila kiumbe. Allahu Akbar. Miujiza ya alifu. Yule ambaye ataizungumza mara 100,000, mara 100,666 kila siku, siku 7 tu atakuwa na uwezo kabisa, atakuwa na uwezo kabisa wa kuongea na kila kiumbe, aina yoyote ya kila kiumbe. Allahu Akbar. Na uwezo wa kuongea na kila kiumbe, aina zozote, aina yote ya kila kiumbe, kutokana na alifu. Mwenye kuifanya hivyo, mfumo wa kwanza, huondoa ukosefu wa mahitaji yake kama yalikuwa magumu. Na pia wahifadhi, atakuwa na hifadhi kila kitu kwa uwezo wake Allah. Fahamu itarudia, Maarifa, elimu, kipaji, karama kwa mwenye kuzungumza alifu. Hapa tuko pamoja, naona ya kwamba ni mara moja wewe kunisikiza kunako machaneli zangu. Lakini ukitaka kuandika unaandika kule Abdilaziz YouTube. Abdilaziz YouTube. Ukibonyeza pale utapata machaneli zangu zote. Tungali hapo hapo kunako alifu hiyo. Pia vile vile atapata fahamu na kuondoa tatizo, tatizo la kusahau. Hawezi kusahau huyo mtu hawezi kusahau kamwe. Inavuta mapenzi kwa watu waliogombana. Alifu hiyo inavuta mapenzi kwa watu waliogombana. Wewe mwenye kutafuta maarifa ya kwenda huko na huko, ukapoteze pesa zako bure, ingia ndani ya Qur'ani kidogo, pekua abujadi. Sasa utaona inakokota mapenzi, inasawanisha mapenzi, inavuta mapenzi kwa watu waliogombana. Hiyo ni alifu. Inaunganisha watu katika mahaba na aina nzuri na aina nzuri baina ya wawili katika mapenzi ya kuwasiliana. Na inazuia mtu mume au mke kufanya zina. Hiyo ni alifu. Naam, naam, naam. Nafuatiwa vizuri, naona ya kwamba nashuka pale kidogo. Leo ningali na nyinyi kutokana na nini? Na alifu. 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 Herufi ya alifu ni hatari ndugu zangu. Nani asiyeelewa alifu kama au ulikuwa naelewa hiki kitu? Hapo tuko pamoja. Inafungua hazina, yaani mali iliyofichwa zamani. Inafungua hazina ya mali iliyofichwa na watu wa kale. Watu wa kale au majini, na inavumbua madini. Alifu. Sasa tutafanyaje? Ukiandika mara 113, ukiandika mara 113 inahifadhi mali isiibiwe. Inahifadhi mali isiibiwe. Inaunguza makazi ya maadui. Inawezekana wadui wakufanyie kila kipindi, lakini makazi zao wakikunuia tu vibaya, wakukisema vibaya, wakakufanyia tu, kuanza tu kukutaja vibaya, makazi yao zote zinaungua. Wewe mpigaji wa alifu hiyo. Tena pia vile vile angalia gisi Mwenyezi Mungu anakutendea wema, anafanya hivi. Ukitumia vizuri herufi hizi, una uwezo kujificha kwa maadui, japo majambazi wasikuone. Jameni, unisubiri ku chaneli zangu za pili, lakini piga kengele, namba nakupa, alama za kujumuisha 243 99 99, ndugu zangu, 243 99 211 27 27. Sambaza kwa watu wenye kukosewa, wasambazie chaneli zangu hizi ili waone maarifa kupitia alifu. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Piga kengele, asiliana nami. Shukran. Mtetezi wa wajane.